Soa the Black Lion kwa kiingilio. Hapa tunaenda kumwangalia the Black Messi Morris Abraham kwa kiingilio.
Sahihi.
Umeshtuka nimesema Black Messi.
Messi ajaye, Morris Abraham, fundi wa mpira.
Messi mweusi yule. Messi mweusi. Unaenda kumwangalia bure. Si unahujumu uchumi wewe sasa. Utakuwa unahujumu nchi.
Na Simba baada ya kutangaza viingilio ni kama pressure ama mwitikio umekuwa mkubwa. Nimeona tayari wameanza kutangaza sold out Vasco.
Sold out tayari na Tanzanite ambayo ni 250,000 tayari imemalizika tu jana. Hiyo ndio sifa ya klabu kubwa. Klabu kubwa inapotangaza jambo lake, muda huo huo watu wanaanza kukata. Alafu Simba inaonekana mashabiki wao hawana njaa.
Simba pesa ipo.
Sio mashabiki omba omba. Mashabiki wa Simba sio beggars brother. Sio omba omba. Yaani naomba ni tuingie bure, naomba tupate juisi, naomba tupate maji, naomba tupate supu, naomba tupate pilau. Wameshavuka huko.
Sahihi.
Na hata hivyo Simba ni mashabiki wa mfano. Ukiachana tu na kulipa viingilio, wewe lini umeona Simba mashabiki wao wanawafokea wachambuzi lini?
Kuwapa pressure kwamba wachambuzi bwana mnakosea.
Wachambuzi bwana hamjui sijui lini? Simba wanakubali wapigwe sindano alafu wanajirekebisha. Gusa mashabiki wa timu nyingine wote.
Sahihi. Naanza kuvamiwa.
Hadi msemaji wao amekasirika. Jana nilikuwa nasikiliza.
Wachambuzi na
Jana nimesikia anasema oh, wachambuzi tumeshawapa muda wenu, mmechambua kwamba sisi shughuli yetu imeisha.
ni muda wa kujibu kwa vitendo.
Sasa tunaenda kuwajibu kwa vitendo. What if mkafungwa?
Na jana baada ya kauli yake ile kusema Waarabu wajitathmini, wewe ukaposti pale ukasema unaangalia Yanga wakitafuta goli moja.
Kwenye ile mechi ukapost ukasema ulikuwa unacheki marudio ile.
Ulimaanisha nini pale Free?
Aise, nimevamiwa. Nimevamiwa. Watu mboga mboga wengi sana kwenye page yangu.
Mboga mboga tena?
Jana nimekuta comment nyingi ya watu wengine sijategemea. Mimi nilikuwa naangalia marudio ya mechi ya Yanga na MC Alger msimu tu uliopita. Dakika 97, yani imeongezwa dakika 7, Yanga atafuta goli moja, amekosa kwenye marudio jana. Sasa mimi kosa langu kupost.
Na ukasema naangalia bwana.
Yaani ni baada ya kauli ya Ally Kamwe.
Ale aliongea pale kwamba Mwarabu katika Waarabu watatu mmoja atatusindikia, ajichague wenyewe kati ya wale FAR Rabat, JS Kabylie pamoja na Ahli.
Atatusindikiza. Wajichague wenyewe.
Mmoja sasa ajichague wa kwenda na Mwarabu mwenzake. Mwarabu mmoja atabaki, mwingine anaenda na Yanga.
Sahihi.
Sasa mimi nikawa naangalia ile mechi ya kirafiki ya marudio. No, ilikuwa sio mechi ya kirafiki, ni mechi ya kutafuta Yanga goli moja tu Yanga.
Ilikuwa hapa Benjamin Mkapa?
Aende robo
Hatua makundi
Of course.
finali.
kuitafuta robo, Yanga atakiwa apate goli moja tu. Akakosa. Na ile mechi waliweka wachezaji wao wote. Chama ndani, Pacome ndani.
Si ndio ile mechi ambayo Pacome anaumwa?
Aliingia dakika 7.
Aliingia of course, sahihi.
Chama ndani, Pacome ndani, Azizi ndani, Dube ndani, Mzize ndani. Alafu pale kwenye base ya midfield Aucho ndani. Brother, ni Yanga iliyokamilika ya Setamovic kosa magoli mengi na walikuwa wanatafuta goli hili.
Goli moja.
Brother, hata mwanaume ambaye nguvu zake za kiume ni hafifu hawezi kukosa goli moja.
Aha.
Hata wanaume?
Friji kwamba
Nakupa hiyo. Nimeongea kwa lugha ya taratibu. Hata mwanaume ambaye ana shida kidogo, shida kidogo, ana mtafaruku katika masuala mujarab, goli moja akosi.
Aha. Tafaru. Aha.
Yanga ametafuta goli kaka, hilo moja kwa Mwarabu na amekosa hilo goli.
Benjamin Mkapa.
Na goli lenyewe sio kwamba eti wachezaji hawajaingia brother. Mbele yuko Azizi, yuko Pacome, yuko Chama, hao wote ni creative, wabunifu.
Sahihi.
Alafu pale kuna Chuma juu, Mzize, kuna Dube, wote wako ndani. Bado hajapata goli. Kwa hiyo Ali anapaswa kuwa anatunza pia clip zake, risiti zake, kwa sababu mimi nitegemea atujibu sisi wachambuzi mara baada ya mechi kumalizika.
Kripo. Maneno ama
Ndio atujibu.
Yaani baada ya ile mechi kumalizika ndio aibuke. Sasa kiko wapi?
Kwa sababu hii itamhukumu yeye. Hivi FAR Rabat wanachukuliaje? What if amepasuka mfano? Atatuambia nini sisi? Sisi tumeona clip yake tutakuwa tunahangaika nayo na mimi ndaipini pale kwa sababu si FAR Rabat tumewaona, sio kwamba tunaombea Yanga mabaya, ila kwa current performance na form za wachezaji Yanga wako duni sana, duni mno.
Na sisi tutaibua ile clip yake sasa ile ambayo Sahihi.
Juzi wanataka kucheza mechi ya kirafiki, walipasuka na KMC goli 3-2.
KMC.
KMC ile dhaifu hali, mechi 6 goli wamepoteza mechi 5 mfululizo.
Mnampasuka.
Yanga ameguswa pale. Na sio kwamba eti waliingiza wachezaji wa kina nani wale kina Ninju. Wamecheza pale watu Pacome ndani, unaona Bala ndani, wachezaji wote, lakini wameshinda.
Kina Kakonte.
Kwa hiyo Yanga waonekana wao wenyewe bado hawako well organized, timu yao bado haijatulia. Lakini fitness pia za wachezaji wao iko chini.
Kwa kama msemaji alipaswa kuwa na kifua. Tumepigwa mawe, tumepigwa mishale. Hii kauli za wachambuzi tunachukua na wapelekea wachezaji wetu bana, mnachukuliwa poa mtaani, watu wanasema nyinyi sasa hivi mnatembea uwanjani, mpambani, kazeni tushinde tupate heshima.
Kazini.
Sasa unakuja kutujibu leo mzee. Leo sisi kwamba haya wachambuzi tulieni sasa.
Kabla mechi haijachezwa.
Mmechonga sana, mmemwaga sana maneno. Sasa tulizeni boli, sisi tunaenda kuwajibu kwa vitendo. Tunaomba jamani mtujibu, Yanga akifanikiwa kwenda mbele ni furaha yetu sisi wa Tanzania.